E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, katika siku ambazo nimegundua kwamba kumbe Team Zari Boss Lady walikuwa aisee hawamuelewi kinyama Shakibu ni leo. Yaani kumbe bwana walikuwa wana msapoti Zari na kumsifia bwana yuko na mpenzi wake ameolewa na nini, lakini kumbe mioyo yao ilikuwa inaumia kweli kweli kumuona Shakibu yuko pale. Aisee, mimi leo ndo nimelijua hilo baada ya kuona hizi comment za Team Zari the Boss Lady. Leo mimi ndo nimelijua hilo baada ya kuziona hizi comment za Team Zari the Boss Lady, na hii ni kutokana na kwamba leo wao ndo wamegundua kwamba kumbe Shakibu na Zari Boss Lady wamejipiga block kwenye mitandao yao ya kijamii. Kwa hivyo wao ndo wakaanza sasa kufunguka baada ya kuwa wameelewa kwamba kumbe bwana kimeshanuka, Shakibu na Zari Boss Lady kumbe ndo kwa heri kabisa. Unaona bwana, sasa kiukweli wanazungumza vitu vingi ambavyo naona ni bora nikusogezee na wewe uweze kuvisikia. Kama huyu hapa anasema Diamond na Zari ni muda wa kurudiana sasa. Diamond na Zari ni muda wa kurudiana sasa. Huyu akaja akasema kwamba it's about time, let the young primitive guy go a bag. Kwamba bwana young primitive guy aende huko. Huyu akaja akasema kwamba du, eti wamepunguzana Instagram. Kwa sababu kwamba dogo huyo sio type yako, tafuta pesa, ukibenten utakuwa. So wanamwambia Shakibu kwamba dogo, huyo sio type yako, tafuta pesa kijana. Ukibenten utakuwa mzee. Ukibenten utakuwa mzee. Yakaja akasema village boy couldn't keep up. Anasema he failed terribly. Yakaja akasema kwenda huko atuachie Zari wetu, maana na yeye hana tofauti na kausha damu, akwende huko. So anamuita Shakibu hana tofauti na kausha damu kwa sababu wanaona ni kama alikuwa na dipendi sana kwa Zari Boss Lady. Yaani yeye alikuwa hana kitu, yeye alikuwa hana lolote. Lakini jamaa na vitu vyake ambavyo anavifanya, ana kampuni yake ya kuuza magari, lakini pia ana ile King Cham Collection ni duka la nguo. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa akaja akasema kwamba kupunguzana ndo nini tena jamani? By the way ameandika kwamba Zari na Shakibu wamepunguzana Instagram. Kwa sababu kwamba bye Felicia, kwamba bye Felicia, akaweka emoji ya kupaza sauti. Kwa sababu kwamba Shakibu must go. Kwa sababu kwamba katika mahusiano ya Zari niliyokuwa na shabikia ni Zari na Diamond tu, hayo mengine wala haswa ya huyu sasa du. Anasema kwamba sihuzuniki ila na sifurahii kwa yanayotokea, sihuzuniki na sifurahii kwa yanayotokea. Huyu akaja akasema kwamba we need Papa T and Mama T back together again. Huyu akaja akasema kwamba Mama T anatakiwa apate mfanyabiashara au wafanyabiashara, watu ambao ni wafanyabiashara. Ile familia imejawa na drama sana. Anasema kwamba yani ile familia ni kitu cha mwisho kabisa ambacho Zari anakihitaji katika maisha yake, kwa sababu tayari wameshamuonesha rangi zao zote za ukweli. Zari na Hamisa Mobetto walipata vitu vingi sana baada ya kuwa wametoka kwa ile familia ya kwake Diamond. Anasema wamepata magari, wamepata majumba. Anasema lakini Diamond Platnumz bado yuko kwenye the same house, same decor, same bedroom. Zari Boss Lady is not perfect, but she deserves the likes of Ivani in her life. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa na Zari the Boss Lady baada ya kuwa wametoka kwenye ile familia wameachieve vitu vingi sana katika maisha yao, lakini Diamond Platnumz bado yuko pale pale, the same house, the same decor, the same bedroom. Anasema kwamba hakuna chochote ambacho amekifanya mle ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba hao ma entrepreneurs tayari wana familia zao, so stop with your imagination, dreams of yours.
So huyu hapa anasema kwamba hao ma entrepreneurs ambao unasema wawe na Zari Boss Lady tayari hao watu wana familia zao, so wacha kuwaza mawazo ambayo ni ya ndoto. Yakaja akasema finally I say mimi sikuwa nampenda kweli kweli huyo jamaa toka kipindi wameanza. Mimi ni shabiki wa Zari na Diamond tu. Yakaja akasema Zari sio perfect, lakini Diamond Platnumz tayari kashaonesha kara zake zote. Huyu naona hii comment anairudia sana. Anasema pamoja na familia yake yote wameshamuonesha Zari Boss Lady rangi zao. Ivan ndo alikuwa mwanaume pekee ambaye anaendana na Zari Boss Lady, ambao alikuwa na malengo sawa katika maisha yao. Diamond Platnumz ni bora aendelee kuwa na Zuchu na kufanya madrama yao. Zari Boss Lady anatakiwa atafute mtu mwingine ambaye watakuwa naye na watashirikiana katika biashara zao, na sio watu ambao watamtumia Zari Boss Lady katika kutafuta kiki na kukuza majina yao. Anasema kuanzia mama, familia, mama, dada na familia yote kwa ujumla. Anasema kwamba hatutaki kabisa wawe na mahusiano na Zari Boss Lady. Anasema kwa sababu wao wanachokitaka ni pesa tu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema wale watu bwana wanachokitaka wao ni pesa tu. Wanachokitaka wao ni pesa tu. Manake wakiwa na Zari Boss Lady watamtumia katika makiki yao, watamtumia katika kufanya mambo yao, lakini hawatamheshimu kama mwanamke wa kwake Simbalamasi, Simbalamasi, Simbalama, Simba Dangote. Unaona bwana, hizo ni baadhi ya comment za Team Zari Boss Lady. Hebu niambie kwenye comment section.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.